Mama wa kambo alikuwa akimtesa vibaya mwana wa mume wake hata kufikia kumpiga makofi mfululizo, huku akimwambia binti yake amwige na kumpiga pia. Wakaendelea kumpiga mtoto huyo bila huruma, bila kujua kwamba baba yake alikuwa amesimama pembeni akishuhudia kila kitu kimya kimya. Baada ya hapo, mama wa kambo akamlazimisha mtoto akae chini vibaya, akimnyima haki ya kukaa vizuri kwenye sofa, huku akimpa binti yake kipande kikubwa cha kuku na kumdharau mtoto wa kambo. Mtoto huyo kwa huzuni akauliza kwa nini ananyanyaswa ilhali naye ni mtoto wa familia na anatamani kula kama wengine, lakini mama wa kambo akamkemea kwa ukali na kusema hastahili, akidai angekataa ndoa hiyo kama si kwa sababu baba yake ana pesa nyingi. Wakati huo baba alikuwa mbali, hivyo akaamua kupiga simu kuuliza hali ya nyumbani. Mama wa kambo akamdanganya kuwa amemwandalia mtoto chakula kizuri chenye nyama, kuku na vyakula anavyopenda. Mtoto alipojaribu kusema ukweli, mama wa kambo alimzima na kusema anatania tu. Baba akiamini maneno hayo, akakata simu akiwa na matumaini kuwa mtoto wake anaishi vizuri. Lakini mara tu aliporudi nyumbani, mtoto alimkimbilia na kueleza ukweli wote, jinsi mama wa kambo alivyokuwa akimpiga na kumtesa kila siku. Baba alipogundua hali halisi, alikasirika sana na kuona tofauti kubwa kati ya maneno aliyokuwa anaambiwa na uhalisia aliyokuta. Alitazama chakula kilichokuwa mezani na kugundua hakikuwa kile alichoambiwa. Kwa hasira alimkabili mke wake na kumuuliza kwa nini anamtesa mtoto wake kiasi hicho. Je, ni kwa sababu si mtoto wake wa damu? Mama wa kambo akajibu bila aibu kuwa aliolewa naye kwa sababu ya pesa tu. Hapo ndipo baba aliposhindwa kuvumilia tena, akampiga na kuamua kumtaliki papo hapo. Kisha akamkumbatia mtoto wake kwa uchungu, akaomba msamaha kwa kushindwa kumlinda mapema na kuahidi kwamba kuanzia sasa atamlea vizuri bila mateso tena. Mtoto naye akamwamini baba yake na kwa mara ya kwanza akahisi kuwa yuko salama.